Anytime tuko na uwepo wa Mungu pamoja nasi, kuna mambo ambayo Mungu anayatekeleza in our life. Praise Jesus. Ningependa tu kuangalia ya kwamba niseme ya kwamba wakati tuna uwepo wa Mungu pamoja nasi, kuna mambo kadhaa yanafanyika. Our prayers are answered. Amen. Tunapokuwa na uwepo wa Mungu pamoja nasi, when we have the presence of God together with us, our prayers are answered. We are sure of our prayers being answered. Anytime we have the presence of God together with us, we are sure of our prayers being answered. Tuliangalia hilo jambo na tukaona ya kwamba Mungu anamwambia Jeremia, "Call unto me and I will answer." That is Jeremiah 33 verse 3. Na pia tukaona ya kwamba anytime the presence of God is together with us, we are delivered. We are delivered from everything ambayo adui anaiweka kinyume chetu. The presence of God brings deliverance in our life. Presence of God brings what? Deliverance. That is according to the book of Psalms 91. Psalms 91 verse 1 to 10. We realize that we are delivered when the presence of God is together with us. Praise the name of the living God. Hallelujah. And another thing we realize is that the presence of God brings joy and fulfillment in our life. The presence of God brings joy and fulfillment. Once you are sure of His presence, there is that joy that comes with it. And there is that fulfillment. Utahisi kutosheleka kwa sababu ya uwepo wa Mungu kuwa pamoja nawe. Amen. Praise Jesus. Hallelujah. And we realize that tumesema ya kwamba it brings joy and fulfillment. Jambo lingine nikasema ya kwamba we must purpose to abide in His presence. We must purpose. Ni kitu ambacho lazima ufanye decision ya kwamba hata kama hali iko namna gani, nitakaa uweponi mwa Bwana, nitadumu uweponi mwa Bwana. Tumesikia hapa dada yetu Nahum akiwaambia kwamba yeye anasema haendi nyumbani, atakaa kwa sababu anataka aone Mungu akimfanyia. Bwana asifiwe. So you must do what? Purpose to abide in the presence of God. If you can't purpose, then hautaweza kufanya nini? Kudumu katika uwepo wa Mungu, na hautaziona baraka zinazopatikana na uwepo wa Mungu kuwa katika maisha yetu. Amen. Praise Jesus. Na tukasema ya kwamba that the presence of God brings his goodness, inasababisha wema wa Mungu uandamane pamoja nasi. Kuna uzuri ambao unakuja na wema wa Mungu ama uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Kuna uzuri, na tuliweza kusoma mambo hayo tukaona that the presence of God causes the goodness of God to come upon us. Amen. Bwana akasema, "I will go with you and I will give you rest." Na tukasema pia the presence of God attracts rest in our life. The presence of God attracts rest in our life. Inavutia pumziko. Yani kuna mambo mengi ulikuwa unasumbuka nayo kwa akili, kwa mawazo. How am I going to deal with the issues? God's presence assures your rest. Amen. Unakuwa na pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The presence of God assures you rest. It brings a rest in your life. Inakupa pumziko. Ikiwa uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe, kuna mambo hautang'ang'ana nayo, kuna mambo hautasumbuka nayo. Jambo lingine ni kwamba the presence of God eliminates fear in our life. The presence of God eliminates fear. Uwepo wa Mungu unaondoa hofu na mashaka. In the name of Jesus. The Bible says in the book of Isaiah, chapter number 41 and verses 10, "Fear not, for I am with you." The presence of God eliminates fear. He says, "Fear not, for I am with you. I am not leaving you. I am together with you." Praise Jesus. Hallelujah. He says, Be not dismayed, for I am with you. I will strengthen you. I will help you." So the presence of God attracts his help.
Uwepo wa Mungu unavutia msaada wake. Yaani akiwa pamoja na wewe anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anakusaidia. He also strengthens you. Anakutia nguvu. Anakutia nguvu. That is why the Bible says those who wait upon their God, they shall be renewed their strength, and they shall mount up on wings like eagle. When we wait upon him in his presence, then what happens? We are renewed. Wewe ambaye unasikia kuchoka, wewe ambaye unasikia kukata tamaa, wewe ambaye unasikia ni kama umefika mwisho, nguvu zako zinafanywa upya kwa uwepo wa Mungu kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. He says, I will help you. I will be with you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema that one thing I ask from the Lord, this only do I seek, to remain in his presence. Amen. Yaani jambo moja nalitamani ni kudumu katika uwepo wa Mungu. That is Psalms chapter 27 verses 4 to 5. Amen. He says, one thing I have desired of the Lord, that I will seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. That is when we talk about the house of the Lord, we are talking about the presence of God, the place where God dwells. Amen. We are talking about his presence in our life. Amen. So no matter what you've been going through, I encourage you that the presence of God it carries all the difference that you need. Amen. Hallelujah. Again, we say that the presence of God dwells in us. The presence of God is with us. Amen. He says, I will not leave you. Daudi akisema hii ina maana ya kwamba hakutaka hata kidogo kutembea mbali na mapenzi ya Mungu. Alitaka siku zote atembee katika mapenzi ya Mungu. Kama vile tumesema in the book of Exodus chapter 33 verse 14 that the presence of God will bring peace and rest. It will give you peace. It will give you peace. Whatever you are going through, you shouldn't worry when you have the presence of God together with you. Daudi anasema mimi naomba jambo moja tu. Naomba tu nikae uweponi mwa Bwana. Naomba tu nikae katika mapenzi ya Bwana. Kwa sababu pale ndipo pana uwepo, pana uwezo wa kusaidika, pana nguvu za msaada wangu. Pale Mungu ananipigania. Another thing is that the presence of God is your shield. Is your shield. Is your shield. Yaani Mungu anaweka uwepo wa Mungu ukiwa anaweka ulinzi kwa maisha yako. And that is why when we read the book of Job chapter number 1 and chapter number 2, we realize this man Job alikuwa ameweka ulinzi juu ya watoto wake, juu ya mali yake, mpaka shetani anakosa nafasi ya kuingia. Kwa nini? Kila wakati jamaa anaitwa Ayubu alikuwa anakaribisha Mungu katika jamii yake, kwa sababu wakati wowote watoto wake wangeenda sherehe, wangeenda kufanya chochote, alikuwa anawatolea dhabihu ili uwepo wa Mungu usitoweke, ili Mungu akae pamoja na wao. Alitamani kuentertain the presence of God every time. Bwana Yesu asifiwe. So it creates a protection, inasababisha kuwa na ulinzi katika maisha ya muumini. Wewe mtu wa Mungu, kama unataka kulindwa, hakikisha ya kwamba uwepo wa Mungu unatembea pamoja na wewe. Mungu anatembea pamoja na wewe. Kama unataka usalama, wachawi washirikina wasikusumbue, hakikisha ya kwamba uwepo wa Mungu unatembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwepo wa Mungu unakupa amani katika safari hii ya wokovu. Na Mungu mwenyewe ametuambia katika Revelation 21 ya kwamba yeye ameamua kukaa pamoja na wanadamu. Ameamua kukaa pamoja nasi. Na ndio sababu hiyo Biblia inatuambia katika Yohana 3:16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Mwanawe ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Is one among the Holy Trinity of God, the Holy Trinity of God. Because we have The Father, the Son, and the Holy Spirit. If Jesus came, then that means God came and dwelt among us as a son, and he was together with us. That means God values the presence of, he values the life of his people. Amen. And the Bible says, for this reason, he had to come and dwell among us. He dwelt among us as a son. Then when the son went away, he's dwelling among us as the Holy Spirit. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa kama mwana kukaa pamoja nasi, akapitia yale yote tunayapitia, ili tusije tukasema Bwana, hii hali ni ngumu imenishinda. Maana yake alitaka kukuonesha ya kwamba you can be able to overcome whatever you are going through. So he overcame in the flesh whatever we are going through. And he has given us victory. Praise Jesus. He has given us victory. So the presence of God is among us. He knows our worries. He knows our pain. He knows our suffering. He knows everything. He has endured the same. He has been, amepigwa pale msalabani. Amepigwa viboko, amesulubishwa msalabani, ametemewa mate. Kwa hivyo anajua aibu yote. Ukimwambia Bwana ninaaibika, anajua aibu ni nini. Bwana asifiwe. The Bible says he endured the shame of the cross so that to carry away our shame. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu hiyo alipitia hiyo kwa kuwa anatupenda na yuko pamoja na wewe. So the presence of God is together with us. Praise the name of the living God. Hallelujah. Usiogope, maana nimesema the presence of God eliminates fear. Amen. Now, when we invite God into our life or his presence into our life, there is another thing that happens. He becomes our rock of refuge. He becomes our rock of refuge. Yani anakaa, anarudi, anakuwa ni mahali petu pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja akasema, Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Namwogopa Yesu. Yaani yeye tu peke yake ndiye ngome imara. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ngome imara. You can imagine, akaamua mpaka mbingu zikasikia. The Bible says in the book of Revelation chapter number 21 na from verse 3 kuendelea, nikasikia sauti mbinguni. Mungu akiwa ana declare na anasema ya kwamba sasa anaenda kufanya makao yake duniani. Bwana Yesu asifiwe. He is together with you no matter what you're going through, no matter the amount of the waters you are in. In the book of Isaiah 43, verse 2, the Bible says, when you pass through the waters, I will be with you. When you pass through the waters, I will be with you. God will never leave you. God will never leave you. Amen. Even in the waters, he will be together with you. That is why I said it eliminates, his presence eliminates fear in our life. So he makes us to become bold. Amen. His presence encourages boldness in our life. Amen. He makes you to become bold like a lion. He makes you to become bold so that you can be able to stand against the tidings of the enemy, against the forces of darkness, and you will be able to overcome. Amen. Another thing, the last thing I want to say is that the presence of God helps us to know the way. Because he says, your word, O Lord, is a lamp unto my feet and a light unto my path. Because when he is together with us, he speaks. Amen. When the Lord is together with us, he speaks. And when he speaks, he gives direction. You cannot get lost when you are with the Lord. Amen. Praise Jesus. Hauwezi potea ukiwa na Bwana kwa sababu yeye anakupa mwelekeo. Amen. Hallelujah. Again, his presence gives you comfort. He brings comfort into your life. Isaiah 43. He brings comfort into your life. Anasababisha kuwe na amani. Amen. Anakupa amani ya moyo. Anakupa nini? Amani ya moyo. Praise Jesus. Nitasoma tu hii ya kwamba, wacha tuanze mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba, but now thus says the Lord who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name.
You are mine. In the morning I said, when the Lord says, I've called you by your name, he means I understand your background. I understand your setup. I understand where you came from. I am familiar with where you come from. Amen. I understand. Yes, you might be seen as a person ambaye hauna anything, but God is familiar with your background. Upungufu wako anaelewa, anaelewa, anajua. Anajua umaskini wa jamii yako, anajua jinsi familia yako ilivyo. And he says, I have called you out by your name. I understand. I am familiar with everything that is happening around you, and therefore I have decided to call you. That means when someone is calling you, it means you are coming out of a something. Amen. He's calling you out. He's calling you. He's removing you out of a given place. He's removing you out of a situation. I have called you. That means I have nime draw attention yako kutoka kwa kitu fulani. Amen. Yaani Mungu anaamua kukuita kwa jina lako maana anataka atoe attention yako kwa mazingara ya matatizo na mambo yaliyokuwa yanazunguka maisha yako. May God call you today in the name of Jesus out of that situation and out of that circumstance in the mighty name of Jesus. You are in his plan. You are in his plan. You are not an accident that just appeared. No, you are in the plan of God. Wewe upo katika mipangilio ya Bwana. Amen. Gonga mtu tano za juu mwambie wewe uko katika mipangilio ya Bwana. Haujakosea. Amen. Mwambie haujakosea. Uko katika mipango za Bwana. Hivyo anamwambia nani Yakobo ya kwamba nalikuita kwa jina lako, meaning alielewa Jacob na alielewa maisha ya Jacob, alielewa situation ya Jacob. Jamaa alijulikana kama schemer, mtu mjanja, lakini Mungu alikuwa anamuelewa. Hiyo ni hali ambayo alizaliwa ndani na alikuwa anaelewa, na Mungu akambadilisha jina akamwita nani? Israeli. Because the first place God is addressing him as Jacob, anamwambia I know you. I created you, O Jacob, with your weakness. But the second time and I mention with the name of a strength. Amen. Hamuiti tena Jacob, anamuita O Israel. That is a new name. The name of power. The name that displays the destiny. Amen. I've called you, O Israel. Amen. Verse 2, the Bible says, when you pass through the waters, I'll be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, neither shall the flame kindle upon you. May the Lord protect you. I said the presence of God is the assurance of the protection of God into our lives. Whatever we are going through, we have the protection of God. Whatever we are going through, we can be rest assured that God is fighting for us. Amen. Hallelujah. The Bible says, for I am the Lord your God. Now, God is raising himself above your circumstance. He's declaring his supremacy against your situation. He says, I am the Lord your God. The Lord means mimi ni Bwana. Kwa hiyo hali uko ndani, mimi ni Bwana. Kwa hivyo hizo hali zinanitii. Alafu anamalizia Mungu wako, meaning now I'm not just the Lord, but I am also your source or your origin. Amen. I am your source. I am your origin. I am your foundation. Amen. So Mungu anasema yeye ni Bwana kwa hizo hali. Tena anarudi anakuambia tena mimi Mungu wako, meaning kila kitu ninajua mwanzo wako na mwisho. Si akusaidie leo akupiganie. Amen. Na ndiposa anamwelezea Yakobo, anamwambia nilipeana Egypt na Ethiopia. Anaeleza hayo yote na anasema lakini kwa kuwa wewe ni wa thamani, since you were precious in my sight, you have been honored. You've been honorable, and I have loved you. Therefore I will give men for you and a people for your life. May the Lord provide your needs in Jesus' name. May your name be honored in the name of Jesus. May God bring you into the place of honor in Jesus' mighty name. Anasema, since you are precious in my sight, you are honorable. Ish.
Bwana Yesu asifiwe. That is why the Bible says you are a chosen generation, a holy nation, a peculiar people, a royal priesthood. Ha. Praise God. Hallelujah. You're not just a mere person that anybody can just play around with, because God's presence is with you. God's presence is with you. I want to pray with us in the name of Jesus, because I understand God's presence is with us. And because the presence of God is with us, there is nothing impossible today before Him. In the name of Jesus. I want you to stand on your feet in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. If there is an issue you want to experience God's presence in your life, you want to experience God's love, mercy, comfort, there is a situation. Do not hesitate to come forward, because God is ready to help you out. In the mighty name of Jesus.